Hapa ni kituo, hakika lijali simama. Sijakata tamaa, lakini naona bora tu iwe mwisho. Nikitafakari uzuri wa mwanamke, moyo wangu unawaka moto. Utamu wa mapenzi unasababisha mate yangu yadondoke. Wivu unanijaa machoni hadi moyoni. Kuna muda naficha na kuna muda naumbuka. Najikuta tu sina jinsi, mwili unawaka tamaa. Kabla sijaelewa nini maana ya hisia sahihi za mapenzi, nilisumbuka sana. Nilipoumizwa, nilitamani kumpata mtu wa kuniliwaza tena, lakini sikupata ahueni, bali wivu wa mapenzi uliwaka maradufu. Bora niweke wazi nisije kufa bure. Hii ni kwa wadada warembo wote wa dunia hii. Salamu ziwafikie hapo mlipo. Mkitaka kujua hali ya moyo wangu ni mbaya kila iitwapo leo. Naiona dunia ya wanaume watakaoshindwa kuingia vitani kisa majeraha ya moyo, majeraha ya mapenzi. Ama kweli mapenzi vitendo, sio maneno. Hakika mwanaume lijali simama. Si alisema anataka nyumba ukajenga, leo anataka gorofa ukayumba. Haupo naye tena, amepotea huyo. Yupo na mtoto mdogo anayemiliki gorofa kadhaa na sio moja. Tulia kijana wa sasa, mzee wa zamani. Hapo hujaoa bado, hilo sio chaguo lako. Endelea kutafuta mke huku umri unakwenda na kifo kinakutafuta. Itakuchukua miaka kufanya majaribio kupata mrembo atakayezoea maisha yako. Katika ulimwengu wa warembo wavumilivu, wanavumilia tu shida, zikizidi wanakimbia, unabaki nazo wewe uliyezaliwa nazo. Huna kwa kuzipeleka wala huwezi kuzikimbia. Sio kama zamani, leo mambo si mambo. Tupo kwenye ulimwengu wa haki sawa. Baba akikosa kutimiza majukumu yake sawasawa, enzi za zamani kuna jambo la kumdhalilisha lililokuwa linafanyika. Mama alitoka nje huku amevalia suruali ya mume wake kuonesha kuwa yeye ndiye kaoa. Lakini leo hii, na ajabu ya dunia hii, mtoto wa kike anaweza kuvaa suruali ya baba yake hata kabla hajavunja ungo. Moyo wa mwanaume ukiona hivyo unapata majeraha mazito, kwani wanaume hawapendi kudhalilishwa. Vitendo vya ubakaji, mimba za utotoni ni matokeo madhuri ya dharau hizi. Hakika, hakika lijali simama. Kitandani hakuna siri tena, bali leo hii siri za kitandani zinaanikwa mitandaoni hadi hadharani. Ufedhuli umekithiri, watoto wa kike wanatamani kutembea bila nguo, si mbele za wazazi wala madhabahuni. Hakika lijali simama. Hapa ni kituo, hakika lijali simama. Tendo la ndoa siku hizi sio starehe, bali mashindano, ali maarufu game. Si ulitaka wa kumtoa bikra? Usihofu. Lijali wapo wengi, kuanzia mtaani hadi mtandaoni. Ataanza naogopa, baadaye sitaki kibamia, utampa tango, baadaye atataka ukuni, theni lungu. Usiogope, mtakufa kwa kupenda misifa. Hakika lijali simama. Unalainisha kwa kutumia mate. Umejitahidi sana, ila hujaweza bado. Wenzio wanapakia mkongo. Pole kwa kujisumbua.